Na serikali inawashirikisha maafisa wa utawala kwenye kampeni ya kuhamasisha umma kote nchini kabla ya uzinduzi wa kadi mpya ya Maisha.
Katibu wa Uhamiaji Profesa Julius Kibet Bitok amewahimiza Wakenya walio na maoni kinzani kuhusu kadi na nambari ya maisha kutafuta ufafanuzi wakati wa vikao hivyo vya umma.
Siku moja baada ya uamuzi uliozuia usajili wa lazima wa kitambulisho cha Maisha Card humu nchini, hivi leo serikali imewatwika makamishna wa kaunti jukumu la kuwezesha usajili huo bila dosari.
We have called upon our regional commissioners, our county commissioners, our sister department of internal security and the national administration to help us actually be able to roll out public participation around the country.
And let me now take this opportunity to call upon members of the public to be alert and to be ready so that they can have that opportunity to go to these engagement forums and give their opinion as far as Maisha Number and Maisha Card is concerned.
Baada ya mkutano na maofisa hao katika taasisi ya mafunzo kwa maofisa wa serikali jijini Nairobi, katibu wa uhamiaji na huduma kwa wananchi Balozi Profesa Julius Bitok aliwahakikishia Wakenya kwamba usajili wa kadi na nambari ya maisha hautakiuka usiri wa data za kibinafsi.
There is no data breach that you have. In fact, things are now much better with Data Protection Act that we have in place now. And we are complying with it. We are following every step to ensure that we are within the law in whatever we do with Kenyans' data.
Kwa mujibu wa katibu Bitok, serikali ina matumaini kwamba shughuli ya usajili haitaathiriwa na kesi zinazozingira shughuli hiyo. Alithibitisha kwamba serikali imechapisha vitambulisho milioni 1.6 vya Maisha Card. Pia alithibitisha kwamba usajili mpya wa kadi hizo utagharimu shilingi 300.
We have been able to print and distribute 1.6 million Maisha cards so far. We are working on a Maisha number where the systems are being aligned well, but the same number of cards we have issued is the same number of Maisha numbers we have issued. We have been able to issue also 1.6 million because when we are issuing Maisha cards, it is the Maisha number that's printed on the Maisha cards.
Joseph Wahungu, Darubini.